Maandamano inarudi.
Long live! Long live the liberators of Kenya! Long live! Long live! Down, down with fuel prices! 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 Viva Comrades, viva! Viva! Power to the people, more power! More power! Power to the people, more power! More power! Down, down with fuel prices! Down, down with fuel prices! Who are the people? We are the people! Who are the people? We are the people! The people shout! Down, down with fuel prices! Down, down with
Is officially back. Listen to Eric Otieno Omondi. Maandamano is officially back from Tuesday. Tutaisukuma mpaka mwisho. Serikali mtushike, mtuweke ndani. Mkituacha nje hatusima. Anytime Eric Omondi ako nje, maandamano is juu. Unajua hizi vitu zimeenda juu, maandamano ilienda chini. That's how governments work. Wamenyamaza, ongeza. Umenyamaza, ongeza.
Tuesday. Tuesday. Ni maandamano.
Maandamano.
Kama unaona wewe haujafinyika na maisha ya Ruto, wewe kaa nyumbani. Kama unaona wewe fuel haijaongezwa bei, wewe kaa nyumbani.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. And of course, you know it is on a Tuesday. And of course, kuna maandamano unajua ilikuwa imepangwa na unajua Kenyans ni watu they say and they do. Ni watu wa kusema na kutenda. They will never see something that they will not do. So of course, Wakenya wametoka. Unajua like hata it doesn't matter. Wakenya wakisema wanatoka on Tuesday, watatoka. It doesn't matter kama watatoka watu wa saba, watatoka watu wa they will, watu watatoka tu, maandamano lazima itafanyika. So of course it is happening. CBD kuna watu wenye wameonekana wakiandamana. Yeah. So maandamano inaendelea endelea. Unajua pia of course Kenya hatukosangi vituko. Tunakuwaga tu na vituko zetu. Yeah. So the government must listen. Lazima hiyo fuel price iteremke chini. Na unajua pia for the very long time pia Wakenya walikuwa wamemiss maandamano. Oh? Like for a while now maandamano haijakuwa ikifanyika Kenya. Na of course kuna watu wenye wamemiss, kuna watu walikuwa wameshazoea hiyo maandamano. Na of course pia government ni kama pia imemiss maandamano kwa sababu waliambiwa punguze bei ya mafuta, bado hawajapunguza. So kuna some clips here. I want you to watch them, then you will tell me your opinion down there on the comment section. Do you think that tunafaa kurudi kwa street vizuri sasa ama what's your opinion about the situation? But the good thing is sijaona makarao wakiharasharasa watu yet. But yeah, the day has not yet, and so we don't know what might happen. So I want you to listen and to watch some of the videos, then we'll come back. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Kasongo, kadi yako ni red na shoti yako ni moja. Ukitaka shoti ya pili, endea Recho State House, my friend. Hatukupembelezi this time round. Umetuuzia Kenya, my friend. Eti saa hii mafuta, my friend, mimi sijawahi ona eti mafuta inaongezeka na 40 bob. Hiyo ni kutuua, umetuua hata acha eti kutupiga marisasi venye unatupiga marisasi. Panga. Tunauzwa. Mimi nimekuja kuamini ukweli Riggy G ni pro.
Who are the people? We are the people. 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 High discipline. High moral. High discipline. High moral. Tumeona Wakenya wenzetu wamekuja hapa kutuhakikisha kwamba our safety is guaranteed. Yes. Let us listen to what our Kenyan people, what they have to say. Yes. Viva Comrade, viva! Viva! We have not finished. We gave out a notice.
We are so peaceful.
And the notice lasts until 5 So within this time, we will still continue.
We are so peaceful.
We are peaceful, we are following the law, we are following the constitution.
Yes.
Yes. Then mgeni umekuja. Sisi ndio Wakenya sasa. Sisi ndio tumekuwa tukileta right yako. We have to talk. We have to talk. We have to talk. We are tired. We are here because of serious business. We are here because Kenyans are suffering.
Ruto kama hutusikii. William Ruto kama hutusikii. This time round. This time round. Utatusikia cha lazima.
Kabisa.
Wacha venye tulikuja tukakula mchele pale parliament.
Yes.
This time round tunakula lunch pale Ikulu.
State House.
Na sisi tunataka kusema hivi, mapolisi wa Kenya, kila kitu tunataka security.
Kabisa.
Na pia kama muwezi tupea security, mkae kwa nyumba. Tutakuwa na security sisi wenyewe na tutatembea kwa amani mpaka pale State House tupeane hoja zetu.
Your group mko na madharau sana, by the way. Why would you say at 9 people wame show up for a protest? First of all, why would any sane person show up for a protest and you do not know nani organizing protest? Hujui kama ni Rigathi Gachagua, hujui kama ni, as in you do not know nani organizing particular protest, because immediately Rigathi Gachagua alimaliza speech yake na vile alipeana ultimatum one week, tukaona kaposta imetokea. We don't know where this poster came from. And ukiongea, nobody knows about this thing. No influencer knows about this thing. Nobody is claiming this particular protest. So why would anybody risk anything for nobody? Like, make it make sense, bana. So tulieni bana. Wataorganize proper maandamano and you will know everything. Hii ilikuwa tu ni trial. And even hata utapata ni NIS walifanya hiyo poster, ama tu kijana tu fulani hapo 18 years aliweka tu hiyo poster immediately ndio wao confused.
Safari Kasongo ile nyumbani.
Nyumbani.
Kasongo ende.
Aende.
Pamoja na Sakaja.
Aende.
Eh?
Hebu angalia Nairobi. Watu wanakanyaga shonde za watu.
Nairobi mnachelewa, mnachelewa.
Hapa palikuwa na cha kusaidia watu.
Hapa kuna hapa ni haki yetu. Hata mjiame na marungu ni haki yetu.
Haiko. Hii ni maendeleo ama ni kurudi nyuma?
Eh? Hii ni kurudi nyuma, tutakaa kama watu wa Uganda.
Hata cha kusaidia abiria.
Hii ni Kenya bwana, nywele ngumu.
Ni umbwa. Yeah, imagine Sifuna hajachokoza mtu. Wao wamekuja.
If you are a leader in Kenya, you must listen to the people. If they say the fuel price should go down, it must go down, whether you like it or not. Hawa hawajui kubembeleza ati oh nini nini, they don't know. Ni we tumesema fuel price iteremke. Unataka kuteremsha, saa tupatane kwa street. Hawa kujenge ati oh kuni nini ama nini nini, no. Ni twende twende nalo, twende nalo, twende nalo. So we don't know how the day will end. Of course, tumeona videos za watu wanaandamana andamana, na not only that, pia Kitengela kuna watu wanaandamana, but again, let us talk about peaceful demonstration. So wale magoons wenye wanakujanga kuharibu demonstration, please do not. This is, you know, it's a matter of our, it's our life manzi. So ukienda pale uanze kuharibu mali za watu, that is also bad. Don't go destroying people's property. Na hiyo tabia ya magoons, kwa sababu watu wenye wameenda hapo kuandamana in a true way, wakienda kufightia country yao, they will never do that. But that one I'm very sure. Inakuanga tu government pay goons ndio wanaendanga magoons tu ama wezi. Ukienda kuharibu mali ya mtu tu, you are a thief, you are a criminal. So don't do that. Kutafuta mali si rahisi. So yeah, let's tell me your opinion down there in the comment section of what is do you think about this demonstration. Do you think we should not demonstrate? Ama what's your opinion? Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to support the channel. See you in the next video.